Leo nitakuwa na maswali machache sana kwa daktari wetu hapa, nafikiri anaweza kuwa pia ni msaada kwa wote wanaotutazama na wanaotusikiliza. Daktari, kabla ya yote, nafikiri watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wangependa kufahamu kwa sasa hivi, kwa sababu kuna zile nadharia za zamani na za sasa kwamba mwanamke kufanyiwa operation ya kutoa mtoto mwisho ni mimba ngapi? Kwa sababu mtaani huko kila mtu anazungumza cha kwake, wengine tatu, wengine tano, wengine sita. Sasa nafikiri tuwaweke wazi kulingana na nadharia sasa hivi. Karibu chifu.
Sasa kwa kikawaida ni kwamba unaposema kwamba mimba mwisho ni ngapi kwenye kufanyia operation, yani mtu anaweza kujifungua kwa operation mwisho mara ngapi?
Mm. Ndio. Ndio.
Kiuhalisia inategemea.
Ndio.
Hatuna ile namba halisi ya kusema kwamba akishafika hii tunafunga.
Una stop. Mm.
Kwa sababu kuna watu wengine ambao unajikuta kwamba mtu ana operation ya 4 ya mtoto lakini hana hata mtoto mmoja.
Mm. Ndio. Ndio. Mmoja. Ndio.
Na unaposema kwamba wengine mpaka ya 5 na hawana watoto, sababu watoto wanakuwa wanapita.
Ndio. Mm.
Sasa kwa mtu kama huyo uwezo kusema kwamba operation 4 zinatosha.
Zimemtosha. Ni kweli kabisa.
Sisi tunasema kwamba tunaangalia na matakwa ya mgonjwa, lakini kuna nyakati ambazo zinakuwa ni nyakati ngumu.
Jamaa, ndio. Mm.
Mfano, mama amefanyiwa operation 4 na yule mtu wa mwisho kufanya ile operation ameona kuna changamoto katika mfuko wa uzazi.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mfano, mfuko wa uzazi unakuwa ni dhaifu sana kiasi ambacho unaona kabisa, yani kama ile mimba, kama hii mimba asingefanywa operation au uchungu ungeanza kabla ya wakati, labda mfuko wa uzazi ungeweza kuchanika.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa wagonjwa kama hao haijalishi ni operation ya ngapi.
Mm.
Ukishaona tu kwamba kuna kiashiria cha mfuko wa uzazi ambao unaweza kuchanika, basi wewe unaambiwa ni vyema sana kumshauri mgonjwa, kwa sababu operation nyingi zinakuwa chini ya spine, inamaanisha kwamba mama anakuwa anajua kile kinachoendelea na unampa hali halisi, na kama kuna ndugu ambao karibu anaweza kuambiwa, basi unajikuta kwamba unafunga mfuko wa uzazi ili asizae tena.
Mm. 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 Okay. Unajua mambo ya ndoa, familia zimetofautiana na baadhi ya wanaume wanakuwa kidogo hata uelewa wao unakuwa ni mgumu. Sasa inapotokea swala la kuna dalili yoyote ambayo ni hatarishi kwa mama
Kidogo.
na mama hajakubaliana na mume wake kwamba tufunge kizazi na mwisho wa siku ukaona kumfunga, sasa nini unaweza kumsaidia ili kuweza kutoleta utatanishi yeye na mumewe nyumbani, kwa sababu wanaume wengine kidogo wanakuwa hata zile njia za uzazi wa mpango ni ngumu kuwaruhusu wanawake kutumia. Sasa ukifunga ni permanent, nini kinaweza kufanyika ili kuweza kumsaidia mama kumuelimisha mume wake, kwa sababu wengine hata kuongea nao hawawezi kabisa, sababu ni kitu kikubwa kidogo hicho.
Sasa lazima watu waweze kujua kutofautisha kati ya mtu anafungwa uzazi kwa sababu ya kunusuru maisha ya mama.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani unaposema wananusuru maisha yake, inamaanisha kwamba kuna chansi zaidi ya 50% ambapo mama kama hatafungwa inamaanisha kwamba akipata ujauzito anaweza kupoteza maisha yake.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa hapo nafikiri ni issue ambayo imekaa sijui nitaje kifamilia au sio kifamilia, au ni ile hali ya culture zetu jinsi ambavyo tunavyoamini.
Yes. Mm. Ndio.
Sababu kuna watu wengine wao wanataka tu watoto, lakini hawaangalii upande wa mama kwamba hali yake ikoje.
Ndio. Yes.
Je, mama kwa hali yake na dokta anaweza kuendelea kuzaa?
Anaweza kaendelea ku ndio.
Kwa hiyo watu hawana hiyo.
Mm.
Watu wanajua tu bwana mwanamke ni chombo cha kuzaa, basi nataka azae.
Kuzaa basi. Mm.
Ndio maana unajikuta kwamba wanawake wengi wanakuwa wanaingia katika changamoto za kiafya kwa sababu wanaposhauriwa wafunge, wanapokataa, na unapokataa sisi madaktari hatufungi, kwa sababu unapokuwa umesema hapana na baadaye labda ikatokea jambo lolote, kwa sababu tayari ulikuwa umeshatoa, umeidhinisha kwamba umetoa consent kwamba ulishatoa consent utafanyiwa operation na chochote kitakachotokea, daktari anatakiwa kufanya chochote ili kuweza kusave maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unapokataa pale mezani, daktari anaweza kukusikiliza, lakini hiyo inaweza kuleta changamoto kwenye maisha yako ya baadaye.
Okay. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na sasa unapokuja kupata changamoto zile, basi yule dokta kwa upande mwingine ni kama mtu atakuwa katika hali ya kujilaumu, kwa sababu wewe ulikataa kwa sababu hujui, kwa sababu ya mambo yako binafsi, lakini kimediki sasa, kitaalamu, hukupaswa kuendelea.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo dokta pia, kwa sababu sisi ni binadamu, tunafuata ethics, tunafuata zile taratibu za kidaktari, tunaangalia.
Kweli kabisa. Mm. Yes. Ndio. Mm.
Maana unaweza kufunga mama akaingia kwenye depression, sawa?
Mm. Okay. Mm.
Na ile neno tu kufunga tayari ni kama vile mtu, kuna wengine wanahisi kabisa kwamba ukishafunga huwezi kuhisi ile hamu na nini, kwa hiyo kutokufahamu.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Okay. Sawa.